Mshahara wa Musonda kufulu Yanga, anaishi kibosi. Yanga baada ya kukamilisha usajili wa striker raia wa Zambia Kennedy Musonda, imebainika kwamba atakuwa anaishi kibosi ndani ya kikosi hicho kwa muda wa miaka miwili kama mkataba wake unavyosema. Musonda ambaye ametokea Power Dynamo ya nchini Zambia juzi Ijumaa alikamilisha usajili huo kwa kutambulishwa, huku jana Jumamosi akitarajiwa kuwasili nchini kuanza majukumu yake rasmi. Taarifa ambazo imezipata Sports Extra zinasema kwamba Yanga imetumia zaidi ya shilingi milioni 500 kukamilisha dili hilo, ambapo kwa kipindi cha miaka miwili atakuwa akipokea mshahara wa shilingi milioni 264 huku dau lake la usajili likitajwa ni shilingi milioni 300. Musonda mwenye uwezo wa kucheza nafasi ya mshambuliaji wa kati, imeripotiwa kwamba kwa mwezi mmoja atakuwa akilipwa shilingi milioni 11 ambazo ndani ya miaka miwili jumla ni shilingi milioni 264. Mzambia huyo wakati ndani ya miaka miwili akiwa na uhakika wa kulipwa shilingi milioni 264, mwaka mmoja atapata shilingi milioni 132, wakati kwa mwezi mmoja akiwa analipwa mshahara wa shilingi milioni 11. Kwa wiki Musonda atakunja kitita cha shilingi milioni 2,075,000, wakati kwa siku atakuwa analipwa shilingi 300,000 na shilingi 66,666.7, huku kwa saa ni sawa na shilingi 15,277.8. Chanzo chetu kutoka Yanga kimeliambia Sports Extra kuwa TP Mazembe na Simba ziligonga mwamba kumshawishi nyota huyo kutua kwao baada ya ofa kuzidiwa na Yanga. Mtoa taarifa huyo alibainisha kwamba Simba walimwekea ofa ya shilingi milioni 150 kama ada ya usajili, wakati TP Mazembe ikiishia shilingi milioni 200 kabla ya Yanga kupanda dau zaidi na kumpa shilingi milioni 300 kwa ajili ya usajili. Nikinukuu kupitia kwenye gazeti la Sports Extra inasema hivi: haikuwa kazi rahisi kumpata Musonda, kwani alikuwa akitakiwa na klabu nyingi kubwa kutoka ndani ya Afrika na barani Ulaya. Musonda anakuja na familia yake, maana ukiacha klabu kumpatia stahiki zote, tumempatia nyumba ya kuishi na mambo yote ya msingi aliyekuwa anahitaji, kilisema chanzo hicho.